Amini maneno haya yatakwenda kukusaidia na yatakwenda kukuvusha mahala fulani. Amina. Kuna maadui wengi katika maisha yetu, na nikiuliza maadui wa maisha ya muumini au muamini yeyote mahali hapa, kila mtu atakuwa na majibu. Mzee Musha na maadui karibia 7. Tutajie mmoja, Mzee Musha. Adui mmoja. Adui gani? Wanaokuzuia usonge mbele. Kama nani hivi? Sishe. Labda tutajie adui mmoja wa wokovu wa maisha yako na mtembeo na Mungu. Hebu sema uvivu. Hebu sema uvivu. Na mwingine, Chief. Tuna maadui wengi, kila mtu ana adui yake hapa, kitu ambacho kinamzuia. Evelyn, usitoe too much, eh? Eh? Hofu, hebu sema hofu. Dada hapo, adui gani wewe unayemtambua kwenye ufahamu wako? Kelain, twende. Adui gani? Jim. Haya, wametaja uvivu na hofu. Sasa ukiangalia hivi vitu viwili vimetajwa, ni maadui ambao huwezi ukawaona kwa macho. Halafu ni maadui ambao hawafanyi kazi nje yako, ni maadui wanaofanya kazi ndani yako. Hivyo ni maadui hatari sana. Are we together? Ni maadui ambao wako invisible, lakini unaweza ukawafeel ndani yako. Na katika hao maadui tunaodili nao katika wokovu, wabaya sana ni maadui walioko ndani yetu kuliko walioko nje yetu. Sijui kama tunaelewana. Na katika kutembea na Mungu, mara nyingi sana ni rahisi kuwaona maadui wa nje kuliko kugundua maadui wa ndani. Na vita nyingi ambayo tunapambana nayo inayotuzuia kutembea na kuvuka kukua, haiko nje yetu, iko ndani yetu. Kwa sababu hata nguvu ipo ndani yetu. Hivyo adui hawezi kupambana na nguvu iliyoko nje yetu, anapambana na ile iliyoko ndani yetu ili isiweze kutokezea nje ikazaa matunda yanayopaswa kuonekana na ulimwengu huu. Haleluya. Na ninakumbuka a few years ago Apostle nilipomfahamu alikuwa amekuja na fundisho linalozungumzia the kingdom of God. I think it's high time baba turudi tena lile somo lifundishwe upya, kwa sababu masomo haya yanaonyesha utamaduni wa ufalme. Kule Mwanza tumekuwa tukitembea for almost a month tunazungumza habari ya the kingdom culture, utamaduni wa ufalme. Vitu vilivyotufanya tushikamane, tuwe pamoja, utamaduni unaotufanya tu thrive, tukue, tukimbie ndani ya ufalme. Sasa leo nitaangalia jambo moja ambalo ni ketishwa. Lakini umeketishwa, ila hapo ulipoketishwa umejitazamisha kwamba umeketishwa, lakini something is wrong na moyo wako. Umeketishwa lakini hauonji na kuyaona matunda ya kuketishwa. Ni kweli unakiri umeketishwa, lakini hatuyaoni matunda ya kuketishwa. Adui mkubwa wa maisha yako ni moyo wa kutokusamehe. The unforgiving heart. Moyo wa kutokusamehe ni adui mkubwa kwenye maisha yako, kwa sababu moyo wa kutokusamehe kwanza kabisa kwenye kanisa unazuia revival, unazuia uamsho. Moyo wa kutokusamehe unazuia kanisa kukua. Moyo wa kutokusamehe unaondoa ushirika, unaua fellowship. Moyo wa kutokusamehe unaondoa communion. Hakuna kushiriki pamoja kama hakuna moyo wa kusamehe katikati yetu. Huwezi ukashiriki meza ya Bwana kama hujamsamehe mtu, si ndio? Na angalia, huyu adui yuko ndani yako, hayuko nje yako. He is faithfully working inside you. Na mara nyingi tumekuwa na spidi sana ya kuona maadui walioko nje yetu, lakini seriously, tatizo la pale ulipokalishwa, tatizo ya pale ulipokwama sio shetani. Kuna vitu ndani hujaviweka sawa. Mara nyingi tunataka kushughulikia vitu vya nje Na ukumbuke kazi ya sheria ilikuwa kushughulikia mambo ya nje. Kazi ya neema ni kumshughulikia mtu ndani abadilike ili nje kuweze kung'ara na kuwa katika sura ya Kristo. As long as hatujashughulikia hali ya ndani, tutaendelea kuwa kama wale watu wa Agano la Kale. Anasema, tazama, mmeweza kuyaosha makaburi kwa chokaa, lakini ndani kuna mifupa iliyooza, kuna nyama zilizooza. Sikia, kazi ya Kristo haikuwa kutengeneza kaburi nje kwa chokaa, ilikuwa ni kumtengeneza mtu ndani awe kama yeye Kristo. Ukiweza kuiona ndani yako ikiwa sawa, na nje yako itakuwa sawa. Ukishindwa kuona wema ulioko ndani yako, nje yako hautauona wema. Na mara nyingi watu tunaoonyeshea vidole, it's not because they are the problem. Tatizo ni wewe unawaona kama ulivyowaona. Tatizo ni kwamba unawaona kama walivyo react. Hatumtathmini mtu au kumdefine mtu kwa makosa aliyofanya. Tunamdefine kwa vile ambavyo Mungu anamtazama. Na hiyo ndio neema. The more unavyomtazama kama Kristo, the more anaanza kuwa kama Kristo. Na ukianza kumtazama kama Kristo, utaanza kumsema kama Kristo. Hebu mwambie jirani yako msamaha. Mwambie jirani yako msamaha. Mwambie msamaha ni jipu. Wangapi hapo wana issue za kusamehe hapa? Uwe mwaminifu tu. Ni Mama Chandika tu ambaye ataikosa mbingu, ila wengine wote hapa hamna shida. Wengine wote hamna shida hapa. Asa nirudie, wangapi hapa wana tatizo la kusamehe, yani wana issue ya misamaha? Yaani kuna ugumu yani kusamehe yani. Yaani kusamehe yani unahitaji yani handling. Wangapi wanafahamu handling? Au kupewa booster. Yaani kuna mtu nikimuona kabisa na issue ya kusamehe lakini hapa anajifanya yuko sawa. Nimekuona. Nimekuona. Ninajua kabisa una issue ya kusamehe lakini umekauka, umekula msunjo. Yaani kana kwamba yani wewe yani uko fresh na Mungu. Sikia. Ni kweli unaweza kaongea hivyo, lakini ndani ndo kunakoongea ukweli. Haleluya. Kuna tofauti kubwa kati ya msamaha wa kimungu ambao ni kazi ya Mungu mwenyewe ndani ya mwanadamu na misamaha ya kawaida ya kibinadamu iliyoko duniani. Sio, unaelewana? Kuna misamaha ya kimungu ambayo inafanya kazi na binadamu, lakini kuna misamaha ya kimungu ambayo inafanya kazi na viumbe vipya. Sio kama tunaelewana? Unapozungumzia msamaha, kuna msamaha ambao unafundishwa na ulimwengu kwamba kusamehe ni kusema kwamba nimekusamehe lakini sintokusahau. Si ndio? Nikiangalia hapa wengi hapa wana majeraha ya vibuti, lakini sasa hivi wanajikaza yani ile kiume tu kwamba nilishasamehe, lakini moyoni unajua kabisa kwamba no, kiukweli yule mshikaji sijawahi kumsamehe yani. Na hata kama nilimsamehe sikumsamehe, ila nilifanya nini? Nilimpuuzia. Kusamehe sio kupuuzia. Kuna kupuuzia afu kupotezea, lakini huko sio msamaha. Ulifanikiwa kumignore, ulifanikiwa kumneglect, ulifanikiwa kumpotezea, kumpushi pembeni, lakini bado hujatengeneza. Hauna courage ya kumface. You don't have the courage to face that person. Ila wewe unasema nilimsamehe. No, kama umemsamehe, you should have the capacity ya kwenda kumface pia na kusema listen, the past is over, let's face the new face. Ila sio lazima tutembee pamoja, sio lazima tuende kwenye hatima moja, ila nimekusamehe, ninaweza nikaomba na wewe. Uliyemsamehe unaweza ukashikana mikono ukaomba naye, lakini best wewe unaweza kuomba naye? Ni ngumu, kwa sababu something is not right in our hearts. Sijasema mena. Bwana asifiwe. Nimesema sosteni. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hebu sema nina uwezo wa kusamehe. Tunagundua kwamba msamaha ni kazi ya Mungu inayofanya kazi ndani ya kiumbe kipya.
Mwanadamu hawezi kusamehe, kwa sababu kusamehe ni kazi inayofanyika ndani ya viumbe vipya. Hivyo ili usamehe, you need to depend on the Holy Spirit na kutembea katika neema, kuamini kazi ya msalaba inayosema kwamba wewe unaweza, wewe ni kama Kristo. Can you imagine? Yesu Kristo alikufa msalabani, akafa kwa ajili yako kabla hujaongozwa sala ya toba. Kabla hujasema Bwana Yesu, Bwana Yesu, nakuja kwako, nakuja kwako. Unipokee, unipokee. Hivi nilivyo, hivi nilivyo. Kama mnavyoimbishwaga nini? Ngonjera, si ndio? Ngonjera ya mwinjilisti na nini? Na mwanadamu. Wewe ni kiumbe kipya. Lazima tujue tunapoongea neno tuna deal na mwanadamu au tuna deal na kiumbe kipya. Ukiwa una deal na kiumbe kipya, lazima ujue hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu, sio kazi ya sheria. Hiyo ni kazi ya Kristo. Msamaha hutoka ndani ya mtu, sio nje ya mtu. Msamaha wa kimungu ni moja ya udhihirisho wa pendo la Mungu. Hivyo msamaha huu unatoka katika pendo la Mungu lililomiminwa ndani yako. Hebu sema limemiminwa ndani yangu. Naomba nisome Warumi 5:5.
Na tumaini halitayarishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi.
Amen. Anasema na tumaini halitayarishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliopewa sisi. Hebu sema tuliopewa sisi.
Tuliyepewa sisi.
Anapozungumza habari ya tuliopewa sisi, huyo Roho Mtakatifu tumepewa sisi viumbe vipya. Kazi yake ni kutukumbusha yote. Hebu sema yote tupasayo kuyafanya. Sijui kama tunaelewana. Yesu anasema hivi, na huyu Roho Mtakatifu akiwajilia atawakumbusha kuyafanya yote anayopaswa kuwaongoza kuyafanya. Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu ni mwalimu. Hebu sema ni mwalimu.
Ni mwalimu.
Hebu sema Roho Mtakatifu ni mwalimu.
Roho Mtakatifu ni mwalimu.
Naomba tuhubiri pamoja. Naomba ongea na jirani yako, mwambie Roho Mtakatifu ni mwalimu, sio mtuliza maumivu wa makovu ya vibuti. Maana wengi tunamshirikisha Roho Mtakatifu tukiwa tumeumizwa. Holy Spirit, I have come. You can see what I'm going through right now. This man is a prey. Yaani unamshirikisha Roho Mtakatifu wakati tu wa maumivu, kwamba nimepigwa kibuti, hana utu ndani yake. Nani alikwambia mtu ana utu ndani yake? Mtu ni kiatu, lakini kiumbe kipya ndio kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako nimekusamehe. Ima nimekusamehe kwa kutokuniaga kwamba unakuja damu. Bwana Yesu asifiwe. Msamaha ni chipukizi litokalo katika pendo la Mungu lililo ndani ya muamini, sio ndani ya mwanadamu. Pendo la Mungu si la kawaida la kibinadamu, maana linatupa ufahamu wa, sikia, pendo la Mungu, tunapozungumzia upendo, hao wenzetu Wagiriki wameweka upendo katika makundi 8, si ndio dada? Kuna phileo, sijui kuna storge, sijui kuna agape, si ndio? Kuna mania, si ndio? Nini nyingine? Wataalamu wa upendo hapa. Sasa sikia. Mara nyingi we think we love, yet we like. Tunaelewana? Liking and loving are two different things. Loving ni completely una submit kwa huyo unayempenda kwamba yeye unampenda na hauoni mabaya ndani yake. Hata kama unajua kabisa huyu ana matatizo, lakini unasemaje? Huyu hana mabaya ndani yake. Kwa sababu pendo hufunika wingi wa sifa na kuabudu, si ndio?
Hufunika wingi wa kamati ya chini, si ndio? Eti mniambie ninyi, pendo hufunika wingi wa nini? Wa swaga. Pendo hufunika wingi wa dhambi. When you say you love someone, unajiaminisha tu kwamba huyu mtu hana tatizo, hata kama anayo utayafumbia macho. Sisi tunaelewana? No, hata kama anayo lakini afumbia nini? Macho. Kwa sababu pendo is a complete image in you, kwamba huyu hapa, yani aende kushoto, aende kulia, apande juu, ashuke chini, aende gizani, aende nuruni, huyu ni wa kwangu. Na ndicho alichokifanya Yesu. Hakukupenda kwa sababu ya sala yako ya toba, alikupenda ukiwa dhambini. Je, wewe unawapenda watu wakiwa bado kwenye makosa yao au unawapenda wakiwa wamepatia? Muulize jirani yako, mwambie hilo ni swali lako. Maana tunawapenda wengi kwa sababu wako sahihi. When they are wrong, je, tunaendelea kuwapenda? Na kanisa ndio jalala la watu wote waliotoroka milembe ya ulimwengu wa roho. Kwa hiyo sasa kazi ya wachungaji ni kuhakikisha una stabilize bipolar ya kiroho ya watoto wa Mungu ili wakae sawa. Na mchungaji yoyote ambaye unategemea watakuja watu wazuri tu kanisani, una matatizo, rudi chuoni, kwa sababu wanaokuja ambao Mungu anatuletea pastor, nimeshikwa na kigumizi, DGO, wanaokuja kwetu wengi wao wana vichaa vya kiroho, wengi wao wana CV za bipolar ya kiroho, kwa sababu wameacha kote wakaamini waje kwako ili wapone. Sasa kazi ya Pastor Mgaya ni kuwa mvumilivu. Sikia, washirika wengine wamekuja kwa ajili ya kutunyosha wachungaji, na wewe unajijua kabisa wewe ni mnyoshaji wa mioyo ya wachungaji, ila usikae hapo ukadhani kwamba wito wako ni kutunyosha. Sijui tunaelewana? Msamaha works on both sides, kwangu mimi na kwako pia. Kuna wakati anakuja mshirika unamwambia Bwana Yesu asante, najua kazi inakwenda kukua, ila napiga shuzi moja kanisani, alafu unagundua kwamba ulikuwa umepokea bomu, ila sasa Mungu amekuamini na hilo bomu uweze kufanya nini? Kulitatua. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema mimi ni bomu salama kwa Apostle Dani. Hebu sema mimi ni bomu salama kwa Pastor Dennis. Kwa naomba muwe na mioyo ya utulivu. Haya ni mabomu salama. Amen. Naomba somo Waefeso 13, no, Waefeso 3:18 mpaka 19. Mnaoandika Waefeso 3:18 mpaka 19.
Ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo upana na urefu na kimo na kina, na kuujua upendo wake Kristo upitao ufahamu, kwa jinsi ulivyo mwingi, mpate kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu.
Hebu sema ninao utimilifu wote wa Mungu. Ninaweza kusamehe, ninaweza kuachilia, ninaweza kupenda tena. Anasema ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote. Anasema ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote, kwa sababu hapa inaonyesha watakatifu wanapaswa kujua upana, urefu wa pendo la Kristo. Somewhere hapa alikuwa anatukumbusha kwamba watakatifu wote mkumbuke ya kwamba kuna kujua upana, urefu na kimo na kina cha pendo la Kristo. Haleluya. Hapa tunalizungumzia pendo la Kristo. Hakuna msamaha pasipo kuonja upendo wa Kristo. Sio kama tunaelewana? Huwezi ukajua msamaha kama hujawahi kuonja pendo la Kristo. Aliyesamehewa sana anajua kupenda sana. Aliyesamehewa sana anajua kupenda sana. Kuna kujua, yani maturity ni kujua kina, upana na marefu ya upendo wa Kristo. Hiyo ni experience ya wote waliozaliwa mara ya pili. Kama ni mapana, upendo una mapana yake.
Kama ni kina, depth, upendo una kina chake. Kama ni marefu, upendo una marefu yake. Muulize jirani yako, unafahamu marefu ya pendo lako? Wengi wenu pendo lenu limeishia Chalinze na mnajijua kabisa. Ndio maana una ujasiri kwamba sikia, unakuta Evelyn amechukia. Anakuambia unasikia, nina upande wangu wa pili, nina side B, nina side B. Ukinigusa kuna mahala pendo langu huwa linaishia, alafu ninaanza mimi sasa. Kumbe bado yupo mimi. Kristo bado hayupo. Nakuta Alfa anamchimba mkwala mke wake, sikia, nina upande wangu wa pili usiusahau. Sasa wewe mke wako alishasahau kwamba una upande wa pili, anajua una upande wa Yesu tu, unaanza kumkumbusha pia upande wa pili mwingine, kwa arudishe mali. Hebu sema ninao upande mmoja tu, upande wa ibada. Maisha yangu ni ibada. Ninalo pendo la Kristo. Ninajua kusamehe, ninajua kuachilia, ninajua kubeba, ninajua kurehemu. Yaani kinachomfanya Peggy aishi na mimi sio kwa sababu kila siku asubuhi namwahidi kwamba sikia, yaani very soon nakuchukulia EST. Tulia. Ni uwezo wa kunisamehe. Si unaelewana? Na ni uwezo wangu wa kumsamehe. Zamani wakati bado niko kwenye zile hatua za kwanza za uchanga, hebu sema hatua za kwanza za uchanga, tulikuwa tukizinguana, unakuta muongei siku mbili hivi, ila mambo mengine yote yanaendelea. Hebu sema yote yanaendelea. Mliosoma Cuba mmenielewa, kwa jina la Yesu mdumu katika shule hiyo. Amen. Yaani siku mbili hamuongei, si ndio? Yaani kuna namna fulani tu chakula kitaliwa kama kawaida, atakuwekea maji uoge, utafanya nini, kila kitu, lakini bado kuna nini? Kuna shida. Ule ni utoto. Ndio maana mimi wanashangaa, unakuta mwanaume eti ana mudi. Yaani mwanaume ana mudi, utafikiri amepewa kipimo cha ujauzito. Yaani una mudi mwanaume. Wanaume mpo? Bwana Yesu asifiwe. Mwanaume ana mudi. Wanaume wa NTM hamna mudi. Haleluya. Ninawahakikishia mabinti wote ambao hamjaolewa humu ndani, wanaume wa NTM hawana mudi. Ukiona na mudi, ujue ametoka Heaven Express Ministries, sio hii huduma. Yaani mudi ni ishara ya kwamba bado una mapepo ndani yako. Asante Grayson. Yaani mudi inaonyesha kwamba wewe una shida ndani yako. Mudi inafunua vitu vingi, lakini moja ya vitu ambayo inakuja kufunua ni kwamba huyu mtu hana msamaha. Kuna namna ana react kwa wenzie anaofanya nao kazi, the co-workers katika kazi, kuna namna anawajibu inafunua uchungu. Hebu muulize jirani yako kwamba yale majibu unayonipaga yanaonyesha pendo au yanafunua uchungu ulioko ndani yako. Usimwogope, mwambie. Maana yake mtu mmegombana nyumbani na Pastor Peggy, ninakuja na hasira zangu hapa, Diana ananisalimia. Hivi ni Diana au Diana? Diana. Amesema mwenye Diana sio Diana. Sasa ananiuliza, naongea naye vizuri kwa upendo tu. Diana, mbona kama leo vita havijasafishwa? Anakujibu tu kirahisi, kwani NTM inanilipa mshahara? Sasa unakuta kwamba amejibu jibu moja lakini linaonyesha ndani kuna shida. Kimjaacho mtu ndicho kimtokacho. Uchungu na roho ya msamaha huwa haijifichi, huwa inaonyesha nje. Ndio maana wengi wenu mnakimbiwa na wanaume na wengi wenu mnakimbiwa na wanawake, kwa sababu kuna namna nje yenu inaonyesha ndani kuna tatizo. Na nimekuambia huyu adui anafanya kazi ndani, ni ngumu sana kumuona kwa macho.
Wewe huwezi ukamuona, lakini watu huwa wana feel. Sikia, mtu mwenye bitterness huwa unamfeel, hata ukikaa karibu naye unasikia kabisa zile goosebumps zile za nini, za bitterness. Kuna namna ukikaa naye tu unajiona uko comfortable. Kuna mtu ukionana naye ukimaliza maongezi lazima ukanue leso ya machozi. Ambia Sara, hivi ni roho gani inayoendelea ndani yako? Ambia hata mimi sijui. Yaani sijui tu, nikikaa tu na wewe yani huwa. Sikia, tuna issues ndani ya mioyo yetu, tuishughulikie. Kinachokuzuia kukua kufika kwenye utimilifu wa kimo cha Kristo, moja ya hicho kitu ni kutokusamehe. Kutokusamehe kumekufungia mahali ambapo unashindwa kupiga hatua ya kiroho, unashindwa kukua, kuwa matured, unashindwa kurelease gifts na talents ambazo Mungu ameweka ndani yako. Sikia, kutokusamehe, huwezi ukawa worshiper mzuri kama huwezi kusamehe. Huwezi ukawa mchungaji mzuri kama huwezi kusamehe. Huwezi ukawa shemasi mzuri kama huwezi kusamehe. Huwezi ukawa mwana kama huwezi kusamehe. Huwezi ukawa Kristo kama huwezi kusamehe, kwa sababu wewe umepatikana kwa msamaha, wewe umeokolewa kwa msamaha, wewe umewekwa mahali hapa kwa msamaha. Asiyesamehe hawezi kumfunua Kristo kwenye huu ulimwengu. Ulimwengu huu unasubiri culture ya ufalme, watu wanaoportray picha ya ufalme. Moja ya picha inayosubiriwa na ulimwengu ni moyo wa kusamehe. Kutokusamehe ni mzigo uliouweka ndani ambao unakutesa mwenyewe. Yaani hapo hata shetani hayupo. Acha kabisa kusema kwamba ninakamata, ninavunja, ninaharibu. Sikia, acha kuharibu na kuvunja. Kuwa na adabu, tatizo liko ndani yako mwenyewe. Na mara nyingi tunapenda kuhojiana na mambo yaliyoko nje yetu, lakini this afternoon nataka uhojiane na moyo wako kwamba the condition of your heart, tatizo ni nini? Tatizo ni wewe mwenyewe. Usipolitatua hilo tatizo, usipoachilia watu moyoni mwako, usipoachilia mambo yaliyopita, utaendelea kukwama. Na Mungu kuna mahala anatusubiri, Mungu kuna mahala anatutarajia. Tunachelewa kwenda, tunachelewa kufika kwa sababu ya watu, kwa sababu ya matukio, kwa sababu ya mambo yaliyopita yanayotuzuia kuona mbele. Ndio maana hata waliotengeneza magari wakatengeneza windscreen ikawa kubwa sana kuliko side mirrors, kwa sababu yaliyopita hayana nguvu kama kule tunakoenda. Focus on the future. Hebu mwambie jirani yako, the past is over. Mwambie tena jirani yako, the past is over. Hebu sema, naomba unisomee Wafilipi 2:13.
Kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yetu, kutaka kwenu na kutenda kwenu kwa kulitimiza kusudi lake jema.
Hebu sema kusudi lake jema.
Kusudi lake jema.
Sikia, anasema kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu. Hebu sema Mungu anatenda kazi ndani yangu, kutaka kwangu na kutenda kwangu. Hebu sikia, kazi ya Roho Mtakatifu siku zote ni kuamsha culture ya ufalme ndani yako. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kuamsha kingdom culture ndani yako, ni kuamsha utamaduni wa kiungu ndani yako, ni kuiamsha ile asili ya kimbingu, asili ya kiungu ndani yako. Anasema wana wa Mungu wanaongozwa na Roho. Hauwezi ukaongozwa na Roho ukawa bado hauwezi kusamehe watu. Huwezi ukasema unaongozwa na Roho wakati umejaa visasi. Roho Mtakatifu hayupo kukukumbusha makosa yako wala makosa ya mwingine. Roho Mtakatifu ni kukukumbusha asili yako uliyoipata kwa ushindi wa msalaba, ulioipata kwa tamko la imekwisha. Hebu sema ninaweza kusamehe. Sikia, haya mambo tunaongea kama mzaha, lakini kutokusamehe kunaleta shida. Sasa hivi unaweza usione, lakini sometime ukiingia kwenye ndoa utaanza kuona athari ya kutokusamehe. Kwa muda fulani unaweza ukaficha kutokusamehe, lakini at some point inakuja kufumuka kama nini? Kama chemchem. Ikifumuka chemchem huwezi ukaizuia. Mungu akusamehe na akusaidie uachane na ile hali ya unforgiving ndani yako.
Kutokusamehe kuna kuweka wewe kwenye jela. Watu wengi tumeshindwa kufunguliwa maeneo kadhaa ya maisha kwa sababu tumeshindwa kusamehe. Wengi wetu tumeshindwa kutoka kwenye hali zilizotukabili kwa sababu tumeshindwa kusamehe. Kuna mahala Mungu anafika, anafanya, lakini anafika mahala anasubiri, anasema I'm not ready kukaa kwenye huu moyo, I'm not ready kufanya kazi na huyu mtu kwa sababu bado hajasamehe. Mbona mimi nilimsamehe pasipo yeye kuomba msamaha? Usisubiri mtu aje akuombe msamaha, samehe. Don't wait for them to come and ask for forgiveness. Forgive them. Kwa sababu hii ni asili imo ndani yako. Si unanisikia? Samehe. Huwa siku zote natoa mfano, nasema hivi, unakuta mtu uliyemweka ndani yako humo, unasema huyu alinifanyia hiki, siwezi kuongea naye, siwezi kuomba naye, siwezi kufanya kitu na yeye. Lakini at that point ambayo wewe unanungunika, mwenzio ana amani, anaendelea kuishi kule. Na wengi wetu hapa, we are existing, we are not living. Tupo hai lakini hatuishi. Narudia, wengi wetu tuko hapa, tupo tu, lakini hatuishi, we are not living. Kuna utofauti wa kuexist na kuna utofauti wa kuishi, living. Asiye na Kristo yupo tu, ana exist, lakini aliye na Kristo, he is a living organism. Yeye anaishi. Lakini kwa kutokusamehe, wengi wetu tumekuwa tuna exist tu. Kwa sababu una exist hivyo, unashindwa kulienzi au kulifeel pendo la Mungu, kwa sababu moyo usio na msamaha hauwezi kufeel pendo la Mungu, hauwezi kufeel neema ya Mungu, huwezi ukafeel presence ya Mungu. Tusidanganyane, moyo usio na msamaha hauna pendo la Mungu ndani yake na hamna uwepo wa Mungu ndani yake. Let's be real. Hebu muulize jirani yako, mwambie nakuona unanena kwa lugha, lakini mbona hujasamehe? Hizo ni lugha za wapi? Muulize. Tuna shida sasa hivi. Dad, kuna shida sasa hivi. Kanisa la sasa hivi kuna kitu kinaendelea hakiko sawa. Watu wamekuwa identified kwamba ni wana wa Mungu kwa sababu ya kunena kwa lugha. Sasa hivi kila mtu ana ndimi fulani na imekuwa ni fashion. Yaani ukienda ukimsalimia mzee Mushi, mzee Mushi habari ya saizi, anakuambia hura baso, hey, ni salama kabisa. Yaani kuna namna fulani, yani ndimi zimekuwa kama sikia. Wangapi wanafahamu Kundalini spirit? Dad, you know the Kundalini spirit. Kuna kitu kinaendelea Asia, kuna kitu kinaitwa the Kundalini spirit. Wananena kwa lugha tu kama sisi. If I'm lying, baba niambie. Wananena kwa lugha kama sisi. So it is difficult kutambua kwamba huyu mtu kweli ananena kwa lugha, kweli ndimi hizi ni za Kristo au ni za kitu kingine. Na Biblia imeongea wazi, hamtawatambua hao watu kwa kunena kwao, mtawatambua kwa sababu ya pendo la Kristo, sio kwa kunena kwao, ila kwa pendo la Kristo. Namna unavyojua kupenda, namna unavyojua kusamehe, namna unavyojua kurehemu, namna unavyojua kubeba watu. It is useless kunena kwa lugha kama una mambo magumu ndani ya moyo wako, umewashikilia watu. Sikia, condition ya kanisa sasa hivi ni matokeo ya kutokusamehe. Mtu anaona amechoka kukaa chini ya Apostle Dani, Pastor Mgaya anasema sikia, nimeshaijua injili ya neema na mimi nakwenda kufungua kanisa langu. Nakwenda kuanza kazi ya Mungu huko, sio kwa sababu Mungu amenituma. Nakwenda kufungua kazi ya Mungu kwa sababu nimeijua neema. Neema inayotengeneza kiburi cha kujitenga na wenzio sio neema. Kama nakwenda kufundisha ujumbe huo ambao unaofundisha Apostle Dani, kuna haja mimi nitoke nikafungue na kusajili huduma mpya? Si nikae tu, nikae. Unakuta hali ya kutokusamehe inatengeneza rigidness ndani yetu. Tunashindwa kukaa chini ya fundisho, tunashindwa kusubmit kwenye mamlaka. Mtu asiyesamehe ni ngumu kumuongoza.
Mtu asiyesamehe hawezi kusema nisamehe. Hauwezi ukakisema ambacho hakimo ndani yako. Kama huwezi kusamehe, huwezi ukaomba msamaha kwa mwingine, ni ngumu. Kuna watu ni kazi hata kusema naomba msamaha, kusema tu forgive me ni ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Pastor Dennis ni kiongozi wangu mimi, and I'm very proud of him. Pastor Dennis nimemtangulia kuja NTM na nimemtangulia kumfahamu Apostle Dan. Hata kiumri naweza nikasema ni chali, si ndio? Usione ufupi ukadanganyika mwanangu, tumekula chumvi. Haleluya. Haleluya. Yeye amekula dulok sana. Sasa sikia, roho ya msamaha inatokana na pendo. Usiyempenda huwezi ukamsamehe, na usiyempenda huwezi ukamwambia naomba unisamehe, kwa sababu kuomba msamaha ni demand ya kutaka kuendelea kuwa na fellowship na mtu na kutambua thamani yake. Unaposema nisamehe, unasema listen, ninatamani kuendelea kuiona thamani yako kwenye maisha yangu, ninakutambua kwamba wewe ni zawadi kwangu. Lakini usipoomba msamaha, unasema kwamba wewe hauna thamani kwangu. Listen, yeyote aliyoko kushoto kwako, kulia kwako kwenye hii New Testament Ministries ana thamani kwako. Ukiitambua thamani utavuka, usipoitambua thamani hautaonja faida alizobeba kwa ajili yako. Sijui kama tunaelewana. Kuna wakati, nashukuru ninaongea hivyo wakati administrator wangu yupo. Kuna wakati mimi na administrator wangu tulizingua kwa nani? Kwa DGO. Tulipaswa kuwepo kwenye kikao fulani hivi cha Zoom meeting, alafu hicho kikao mimi nikawa niko Tehila. Tunaona jamani? Katika kufanya mambo katika maisha yako siku zote lazima utambue kuna vitu vizuri na vitu sahihi. Kwenda Tehila ilikuwa ni kitu kizuri sana na kilikuwa kinampa mtu nini Mungu tukufu. Lakini kitu sahihi ilikuwa kumtii kiongozi wangu niwepo kwenye kile kikao. Sio kama tunaelewana? Kuna vitu vizuri na vitu sahihi, good things and godly things. Sio kama tunaelewana? Nilikwenda Tehila, ilikuwa ni kitu kizuri, nikajua hata yeye itambariki, lakini nilipungukiwa hekima. Nilipaswa kuwepo kwenye kikao. Na kweli mheshimiwa alilipuka. Alilipuka kushoto, kulia, juu, chini, alilipuka. Alijilipua kweli. Lakini alipolipuka sikuangalia mlipuko wake wa Kichaga. Nikaangalia nafasi yake kwangu. He is my leader. Nikasema, my DGO, forgive me. Sikuangalia umri wake wala experience yangu ya kuwa na Apostle Dani wala miaka mingi niliyokaa New Testament. Nikasema no, hapa nahitaji kufanya kitu kilicho sahihi. My leader, forgive me. Na huyu bwana nilipomwambia nisamee, pale pale aliyeyuka mwanangu, aliyeyuka. Unajua kuyeyuka? Aliyeyuka akawa mdogo kama Piriton. Akaanza kuongeaongea lugha fulani zile zile za kubariki bariki, si ndio? Ila dakika chache kabla alilipuka. Alilipuka mpaka administrator wangu alipotea njia yule pale. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuomba msamaha kwamba my leader, I am sorry, haikufanyi upungue, haikufanyi upoteze thamani yako, inakufanya uifunue thamani yako mbele za Kristo, ya kwamba mimi ni mwana, ninaweza nikaomba msamaha, ninaweza nikatembea katika pendo, ninaweza nikafunua tabia ya Baba. Ulimwengu huu unawatafuta watu kama hao wanaoweza kusema forgive me. Ogopa kuingia kwenye ndoa ambayo mwanaume hawezi kusema nisamee. Ukikosea sema nisamee. Sio wewe ndio kamnunulie mke wako iPhone. Sema nisamee. Ukinunua iPhone umewajibika kwa sababu ulinitoa kwa baba yangu ili ununulie nini? iPhone.
Ukininunulia gari haujaomba msamaha, umewajibika, kwa sababu mwili huu hauishi kwa majungu, unaishi kwa kukaa kwenye gari, kwa kula vitu vizuri, na ni jukumu lako kama mwanaume. Unaweza ukanunua zawadi lakini usio umeomba msamaha. Msamaha is verbal. Unasema forgive me. Sio unilipie tiketi ya China, unasema forgive me. Amos, msamaha unakuwa na uzito unapokwenda kwa mtu, please forgive me. Kwa sababu imani huja kwa kusikia, sio kwa kununuliwa magari. Nitajuaje umenisamehe? Nitajuaje umebadilika? I speak. Na ndio maana vita kubwa kwenye ndoa ni lack of communicative skills na lack of communication kwenye ndoa. Kwenye kanisa shida kubwa ni mawasiliano. Tunajua kuongea lakini hatujui kuwasiliana. Wengi tunajua kuongea sana. Fadhili anajua kuongea sana, lakini unaweza kukuta hajui kuwasiliana. Alafu yeye hajui kwamba hajui kuwasiliana. Kwa anaoa, anakaa na mke wake, anaongea naye, sishampata. Anakaa na mke wake, anavyoongea naye, namna anavyoongea naye, anadhani amewasiliana, kumbe ameongea tu. Mwambie jirani yako acha kuongea. Mbona muogopa huyu dada? Mwambie acha kuongea. Mwambie kaka acha kuongea. Sasa sijavunja ukuta kwamba unaweza ukasema ukatupa neno, hapana, sijavunja. Nimesema tu, yalikuwa ni maelekezo tu ya nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengi wetu tunajua kuongea. Kuwasiliana na kuongea ni vitu viwili tofauti. Kuongea ni kulopoka tu, alafu unasema nini? Hili ni jiwe la gizani, litakalomkuta atapiga yowe, si ndio? Tunaelewana jamani? Lakini mawasiliano, unafikiri kwanza kabla ya kuongea, unaongea neno, halafu unapoliongea unajua uongee wakati gani. Unaweza ukaongea neno zuri mahala pasipo sahihi, linabuma. Ndio maana engagement lini hatuvalishani kwenye nini? Kwenye msiba. Hata kama nia yako ni njema kuoa, hata kama nia yako ni njema kuwa na familia, lakini ukienda kwenye matanga unakuta Wanyakyusa wako, unafika pale kwamba you know Evelyn today umeshika kapete, kanakuwa hakana maana, kwa sababu ni kitu kizuri lakini kinafanyika mahala ambapo sio sahihi. Unapowasiliana unafikiri kwanza nachokwenda kuongea kinakwenda kujenga au kinakwenda kubomoa. Na akishakipokea yule mtu, naye asikipokee tu na kujibu hapo hapo. Wewe sio robot ya revenge. Tulia chini, tafakari yale maneno uliyoambiwa. Suzilicious, umepewa maneno, unatulia kwanza, unatafakari, unayameng'enya, una digest, si ndio? Alafu unakuja unamjibu mtu. Hayo ndio mawasiliano. Lakini palipo na maneno kupishana tu. Sosteni ameamka asubuhi, sikia, tusepe sasa hivi twende ibadani. Lakini baba, hebu sawa, lakini mimi ni mwanamke, naomba unipe kama dakika 20 nijiandae. Sikia hayo mambo ya mwanamke nini? Sisi ni watu wa ufalme, tumeokoka, tunataka tujiandae wakati unaofaa na usiofaa. Hebu twende. We Sosteni, umekula maharage ya wapi? Hebu sema mimi najua kuwasiliana. Na watu wasio na msamaha hawajui kuwasiliana. Yaani chochote unachomsemesha anakujibu kwa fire, kwa sababu anayeongea sio yeye, kwa sababu hata hivyo sio yeye anayeishi, ni kutokusamehe kunakoishi ndani yake. Atakujibu majibu yoyote. Ukiona kwenye worship team kuna namna ibada imekuwa ngumu, I assure you 100% au 150% kuna roho ya kutokusamehe kwa mtu fulani. Sara anakuambia unajua huu wimbo ilibidi mimi ndo niongoze Jumapili. Alafu mkampa fado. Mmempa fado kwa sababu amevaa kiatu cha kung'aa.
Yaani roho ya kutokusamehe inakupa vimaneno maneno tu vingi vingi. Yaani unajikuta umejaa wingi wa maneno ya uchungu. Yaani unakuwa ni chemchemi ya uchungu kwa wengine. Watu wakikaa na wewe wanakuwa kama wamekaa na tandu katika kanisa. Yaani mtu amekusemesha kitu kizuri, umemjibu cha kumuumiza. Wewe mbona umefanya ABC? Kwa nakula kwako. Yaani kutoka sasa mtumishi ni wewe au ni mtumishi? Ni nani? Unakuwa na maswali. Hebu sema mimi najua kusamehe. Dada, do you know how to forgive? Umegundua unaweza kusamehe? Kwa sababu kusamehe ni uwezesho tunaoupata kutoka kwa Roho Mtakatifu. Hauwezi ukasamehe kama unaongozwa na hasira au unaongozwa na kabila lako au unaongozwa na tabia za ukoo wako. Ili usamehe lazima uwe na tabia ya kumsikiza Roho Mtakatifu. Tukishafanana naye katika mambo yote basi inakuwa rahisi. Tukishafanana naye Kristo inakuwa rahisi kufunua tabia zake Kristo. Naomba moja tusomee Yohana 15:5.
Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote.
Hebu sema pasipo yeye. Hebu sema pasipo yeye hatuwezi kufanya neno lolote.
Pasipo yeye hatuwezi kufanya neno lolote.
Pasipo Yesu huwezi ukasamehe. Kusamehe sio bidii ya mwanadamu. Kusamehe ni kitu kinachotoka ndani kwa kuongozwa na yeye. Nataka nikuambie, nikukumbushe, usipoweza kubadilika eneo la msamaha, kuna maeneo mengi utakwama na hakuna maombi yatakutoa hapo. Hakuna mifungo itakutoa hapo. You must decide to forgive and move on. Hao uliowashikilia moyoni wanaendelea kuishi. Na wengine wao ambao umewashikilia moyoni walishatengeneza na Mungu wao, they are enjoying the presence of God. Wanaenjoy pendo la Mungu, ila wewe umeendelea kuwashikilia. Hauwezi kukua, hauwezi kuzaa matunda kwa sababu haujaamini kwamba unao uwezo wa kusamehe. Hebu sema ninaweza kusamehe. Sijui kama naongea na mtu mmoja mahali hapa. Ninaweza kusamehe. Ninaweza kuachilia. Msamaha umo ndani yangu. Tuangalie msamaha wa kweli wa kimungu ukoje. Moyo uliompenda sana mkosaji na uliojaa msamaha na uamuzi wa kumtafuta na kumrejeza mkosaji bila masharti yoyote. It is not easy. Narudia. Moyo wa msamaha wa kweli ni ule moyo uliompenda sana mkosaji. Hebu sema kumpenda sana mkosaji. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nimtolee mfano Pegi, nisimtolee mfano Mama Mushi. Pegi, ukinifumania chobingo alafu unamsikia Mnyakyusa ameanza kusema ehe, kama Mnigeria vile. Yaani ameanza kuufunua Unyakyusa. Haleluya. Sielewane? Sio rahisi. Sio rahisi. Nataka nikuhakikishie kusamehe sio rahisi. Ndio maana kusamehe tunawezeshwa. Neema ni kuwezeshwa. You put your trust and dependency on God alone. Sio kujitegemea wewe kwamba unaweza ukafanya hivyo. Ndio maana unaweza ukasamehe kwa muda wa siku moja, baada ya wiki mbili linaibuka jini la ukoo wenu, unajikuta hauongei na mtu, hausemezani na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Unamkuta Msukuma aliyevaa miwani anainuka ndani ya nyumba ya Simbeye.
Mtu tu haongei unadhani yuko rohoni. Simbea anauliza, I say laptop yangu iko wapi? Chakula kiko wapi? Huyu mtu amejazwa na Roho Mtakatifu hataki kuongea na mimi. Sikia, ni uchungu unaongea, ni kutokusamehe kunaongea. Wengi wenu mmetamani hata kutembea na Mungu in new levels and dimensions, lakini mnakwama kwa sababu hamjasamehe. You are keeping old stuff in your hearts. Kuta mtu mwembamba kama Kelaini amembeba mtu mwembamba kama Pastor Peggy. Pastor Peggy aanze kucheza mapiano kwenye moyo wako ndio utakapolijua jiji. Mara pressure za kupanda, mara za kushuka. Nini? Kwa sababu umebeba watu. Roho ya kusamehe. Umesikia mtoto Rupia? Moyo wa kusamehe. Hebu sema kusamehe ni tabia yangu. Nataka nisome nirudie hapo. Anasema hivi, moyo uliompenda sana mkosaji na uliojaa msamaha na uamuzi wa kumtafuta na kumrejeza mkosaji bila masharti yoyote. Je, unaweza kumrejesha mkosaji bila masharti? Hebu jiulize tu mwenyewe. Sijasema muulize Roho Mtakatifu, jiulize wewe kwamba je, ninaweza nikamrejesha mkosaji? Mara nyingi waliotukosea, wakati mwingine Mungu aliwaruhusu waje kwenye maisha yetu ili watufundishe kusamehe. Msamaha hauji kwa theory, unakuja kwa kuumizwa, kwa kupigwa kibuti, kwa kujibiwa majibu magumu, kwa kuumizwa kabisa, yani na tandu, alafu ujue kusamehe. Kusamehe hakuji kwa kusoma maandiko. Unaumizwa mpaka ukiingia kwenye maombi, ukisikia mbwa amebweka nje kule, unaitika amen Yesu. Yaani nini? Maumivu yalivyo makali moyoni. Na huwezi ukalijua nuru kama hujawahi kulionja giza. Huwezi ukajua pendo kama hujawahi kuumizwa. Huwezi ukajua kupendwa kama hujawahi kutendwa. Mungu anaruhusu kutendwa ili ujue namna ya kupenda. Love is not theory. Love is practical. Haleluya. Haleluya mtakatifu. Najua nyinyi wote mmenizidi kusamehe. Mama Musha ameguna. Wangapi wanaona uhitaji wa kuwa na moyo wa msamaha humu ndani? Wangapi wanasema Roho Mtakatifu nisaidie kujua kusamehe? Yaani nikuambie jamani, kutokusamehe ndio moja ya adui aliyotuzuia kupiga hatua. Hakuna kukua kiroho pasipo kusamehe. Never. Hakuna kuabudu pasipo kusamehe. Never. Anasema ikiwa una tatizo na mtu fulani, usiende hata kutoa sadaka yako. Iweke sadaka yako nyumbani, nenda katengeneze na huyo mtu. Vinginevyo everything that happens inakuwa ni unafiki. Na tunao wanafiki wengi wanaonena kwa lugha. A lot of hypocrites speaking in tongues. Msamaha ni kitu kinachoumbika na kuzaliwa moyoni na kubadili mtazamo wako na maamuzi yako juu ya mkosewa, na nia mpya na njema ndani ya moyo wa mkosewa juu ya mkosaji wake. Hebu sema, ninabadilisha mtazamo wangu juu ya mkosaji wangu. Ninapoongea hivyo najaribu kumletaleta G asije akaolewa na Muislamu. Maana yake kuna dongo moja alitupiga kwenye kongamano la viongozi hapa. G, tusamee tu. Hata kama hatujui kubembeleza walokole, tusamee tu, tutajifunza.
Atatufundisha mzee Mushi, tutakuwa. Amen. Haleluya. Namba 2, msamaha wa kweli ni matamshi au tamko toka kwa mkosewa kwenda kwa mkosaji kuwa anampenda, ameamua kumsamehe na kumrudishia kila kitu. Sikia, mwambie jirani yako, unazo haki kwangu za kusamehewa, za kubebwa na kusikilizwa. Tusipoonyesha msamaha kama huu, then our Christianity is useless kwenye huu ulimwengu, kwa sababu hiki kitu kinapatikana kwa kiumbe kipya tu. Hautalikuta jambo hili kwa mtu wa dini nyingine. Dini zingine atakusamehe kwa sababu ya thawabu, lakini wewe unasamehe kwa sababu hakuna thawabu ya kusamehe. Unasamehe tu kwa sababu ni tabia iliyo ndani yako. Hautegemei kupewa kitu, hautegemei kulipwa. Unasamehe kwa sababu ni tabia yako. Unajua tu kupenda, unajua tu kusamehe, ni tabia yako, ni asili yako. Usisubiri marupurupu ya kusamehe. Na siku zote ukiweka katumatarajio twa kunini, twakulipwa baada ya kusamehe, siku zote Mungu anaruhusu kakibuti kengine upigwe mpaka ujue kuto kutegemea vitu. Kusamehe kwako ni tengenezo kwa huyo mkosaji. Kuna watu wanabadilika sio kwa kuwahubiria, wanabadilika kwa kuwasamehe. The bigger the forgiving heart, the bigger the message of love. Tunapozungumzia habari njema ni pamoja na kuwasamehe. Yesu alitutuma tuwasamehe watu. Anasema hivi, mwendapo huko mmepewa mamlaka ya kufungia dhambi na kuwasamehe watu nini? Dhambi zao. Na ugomvi wa Mafarisayo na Masadukayo na Sanhedrin ilikuwa ni Yesu kusema mwana wa Adamu anao uwezo wa kusamehe. Wewe kama mwana wa Mungu, je, unao uwezo wa kusamehe? Kipimo cha uwana ni uwezo wa kusamehe. Haleluya. Upo mama msamaha? Upo blaza msamaha? Adimini upo? Hebu sema nina uwezo wa kusamehe. Nina uwezo wa kuachilia. Namba 3, msamaha wa kweli, badiliko la moyo na tamko la kinywa hufuatia. Na hatua kuu ya muhimu sana katika huu msamaha ni kudhihirisha msamaha wako kwa vitendo. Msamaha unadhihirishwa kwa nini? Kwa vitendo. Sio tu nimekusamehe Diana, pamoja na kusamehe ninaanza kurelate naye. Unaweza kwa hekima ya Mungu pia ukaona maeneo ambayo bado hajakuwa ana struggle nayo, ukaweka ukuta kidogo kumsaidia na kumpa space ya hudumiwa na Roho Mtakatifu na Mungu. Umenielewa? Tunaona jamani? Wangapi wanajisikia kusamehe mahali hapa? Blaza anasema mimi nasikia kulipiza kisasi. Umeangalia sana movie za Kihindi, kaangalia sana movie za mbinguni. Samehe. Joel, samehe. Ema, nimekusamehe kuto kuniaga. Hebu sema ninaweza kusamehe. Hebu sema ninaweza kusamehe. Mchana wa leo ninataka kwa uaminifu kabisa na unyenyekevu, nataka upate muda wa kuongea na baba yako kwamba I'm not ready kutembea na mizigo ya watu. I'm not ready kutembea na the past ndani ya moyo wangu. Nataka nitembee na moyo wa msamaha ili niweze kuwa vile ambavyo Baba unataka niwe. The more tunashikilia hivi vitu vinatufanya tunashindwa kuwa productive, tunashindwa kuwa Kristo, tunashindwa kuwa vile ambavyo Mungu anatutegemea tuwe. Mungu hautumii moyo uliojaa kutokusamehe.
Kutokusamehe kuna kuzuia kuwa na mawasiliano na mahusiano mazuri na watu. Hakuna mwanaume anataka kukaa na mwanamke ambaye hajui kusamehe. Sara, yaani unaweza ukampa mwanaume mashuka 10 zawadi, lakini kama huna moyo wa kusamehe ndani yako, yale mashuka yale yatakushuka. Kutokusamehe kuna kufanya unakuwa dwarf katika ulimwengu wa roho, unakuwa mbilikimo katika ulimwengu wa roho, hauwezi kukua. Kuna athiri kusikia kwako kiroho, kuna athiri kuona kwako kiroho. Maana kutokusamehe kunatengeneza uchungu ndani, unashindwa kuona mambo katika upeo wa Kristo. Mchana wa leo kuna mtu anafunguliwa moyo wake. Mchana wa leo kuna mtu anafunguliwa hatua zake. Mchana wa leo kuna mtu anabadilishwa mitazamo yake. Mchana wa leo kuna mtu anavuka kutoka pale alipo. Umekaa na kutokusamehe kwa muda mrefu. That is your own prison. Come out in the name of Jesus. Ondoka kwenye hiyo prison. Ondoka kwenye hiyo jela. Sio mahala pako. You must come out from that prison. Kuna watu Mungu anakwenda kuwahudumia mahali hapa. Ikiwa mmekusudia, ikiwa umependa na umetambua kwamba unahitaji kutoka kwenye hiyo jela. Huyo ambaye umemweka moyoni anaendelea kuishi, anaendelea kula bata huko, wewe unaendelea kuumia. Huyo aliyekuumiza umeendelea kumweka moyoni. Yesu anasema huo moyo ninautaka mimi kwa ajili ya ibada. Kwa nini unataka nishare huyo moyo na huyo aliyekuumiza? You must come out from that situation. Pendo la Mungu linakuita mchana wa leo. Refuse to be an enemy. Refuse to live in that prison. Kataa kukaa kwenye hiyo jela. Kutokusamehe kunaumiza. You must come out from that prison. Mchana wa leo utoke kwenye hiyo jela. Mungu anataka utoke kwenye hiyo jela. Nataka upate muda mchana wa leo kumwambia Baba, enough is enough. Nimekuwa nikinurse majeraha haya peke yangu. Nataka wewe Yesu yahudumie haya majeraha. Ninataka kuvuka hatua nyingine, lakini siwezi kwenda nikiwa na huu moyo wa kutokusamehe. You must move on. You must move on. You must move on. You must move on. You can't keep on holding people in your heart. You are so precious to keep people in your heart. There is a prophetic atmosphere this afternoon in this place. Somebody's life is being transformed. Kuna maisha ya mtu yanabadilika mchana wa leo. Kwa yeye aliyekusudia, yeye aliyefungua moyo wake, yeye aliyejiachia kwa Baba. Kuna jambo linafanyika mchana huu. Kuna jambo linafanyika mchana huu. Ni kweli umeumizwa na baba, ni kweli umeumizwa na mama, ni kweli umeumizwa na kaka zako, ni kweli umeumizwa na ndugu zako, lakini hauwezi ukaendelea kukaa kwenye hiyo kambi ya kuumizwa, hiyo kambi ya kutelekezwa. Sikia, kuna neno jipya mchana wa leo. Mungu anafanya jambo jipya. God is doing a new thing in your life. Baba anafanya jambo jipya mahali hapa. Baba anafanya jambo jipya mahali hapa. Utakaa kwenye hiyo hali mpaka lini?